MBTV, dira ya maisha yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumhimidi yeye, pia kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, amesema Allah tabaraka wa taala: watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Natubieni kwa Allah, natakeni msamaha kwa Allah enyi waumini, ili mupate kufaulu. Akasema tena Allah tabaraka wa taala: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Narudini kwa Allah, mujisalimishe na mumnyenyekee, mumuombe msamaha kabla ya kuwafikieni adhabu na musimpate atakayewanusuru. Sahi imefikia wakati kuambiana tosha, enough is enough. Sahi imefikia wakati maovu kutokea mwanzo yanafanywa, lakini ilikuwa yanafanywa kisiri. Sahi imekuwa inafanywa kidhahiri na muovu anajiona ameendelea. Imekuwa anayekanya maovu yaonekana ni nuksi katika jamii, na anayeunga mkono na kutilia sheshegi na kupatia nguvu maovu ndo aonekana yualeta maendeleo katika jamii. Sasa tunajiuliza Allah swali alilowauliza masahaba wachaji Mungu, watu bora baada ya manabii. Allah amewauliza swali hili masahaba. Sijui sisi tofaa tuulizwe swali gani ikiwa swali hili limeulizwa masahaba.
Allah anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaq. Hivi haijafikia wale walioamini nyoyo zao kuingiwa na uoga kwa kumtaja Allah na kufuata sheria za Allah? Wale ambao kwamba ni wachaji Mungu, watu bora baada ya manabii alayhim salawatu rabbi wa salamuhu, wameulizwa swali hili. Je, sisi hali tuliokuwa nalo ni swali gani ambalo kwamba Allah anafaa tuulize? Je, yale ambayo kwamba tunayafanya katika maovu na bado haturudi nyuma kumwomba Allah msamaha ni mazuri, ama kumtii Allah na kungojea pepo ya Allah ndo bora zaidi? Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Je, yale tunayoyafanya katika maovu ni kheri ama pepo ya milele walioahidiwa wachaji Mungu ndo bora? Afaman yulqa fi nnari khairun amman yati aminan yawma alqiyamah. Je, yule atakayetupwa ndani ya moto ndo mbora na yuko kwa kheri, ama yule atakayekuja apate amani siku ya Kiyama? Ni nani kati ya hao wawili yuko katika kheri na katika mazuri? Kwa hiyo vijana wenzangu, najinasihi mimi na nawanasihi nyinyi, turudi nyuma tumuombe Allah msamaha kwa makosa mengi tuliokuwa nayo. Ndiyo, haitakiwi wewe ulioongoka kuangalia waliopotea kana kwamba wao ni mashetani. Hautakiwi wewe kujiona wewe ni malaika, hauna madhambi. Kila mmoja ana mapungufu yake, na lau haingekuwa ni stara ya Allah iliyotustiri sisi, lau ingekuwa madhambi inatoa harufu mbaya, basi kila mmoja harufu yake mbaya ingekuwa inatapakana kuenea. Lakini Allah ametustiri na Allah ametuhifadhi ili turudi tumuombe msamaha Allah. Allah anawaambia wale ambao kwamba wamesema yeye amezaa. Allah anawaambia wale ambao kwamba wamesema malaika ni watoto wa kike wa Allah. Maneno mazito. Allah anawaambia wale waliosema kwamba Isa ni mtoto wake Allah. Maneno mazito. Allah anawaambia wale waliosema kwamba Uzairi ni mtoto wa Allah. Allah anawaambia wale waliosema Allah yeye ni bakhili. Allah anawaambia wale waliomsifu Allah kwamba ni fakiri, wao ni matajiri. Allah anawaambia afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Ni kwa nini wao wasitubie kwa Allah na wamuombe msamaha? Ikiwa wale waliofanya matendo mazito wakaongea maneno machafu, Allah anawalingania na kuambia wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at, na yeye Allah ndiyo anakubali tauba kwa waja wake na anasamehe madhambi. Kwa nini tusirudi kwake tukasema enough is enough? Ni lazima tubadilike, ni lazima tuchange, ni lazima turudi nyuma. Ni mara ngapi nafsi yako imekuamrisha kumaasi Mola wako? Na ni mara ngapi Allah amekuamrisha kuiasi nafsi yako, ukatanguliza kutii nafsi yako hata kama utamuasi Mola wako? Ni mara ngapi? Ni mara nyingi sana. Je, Allah ameshindwa wakati tunapomaasi yeye atuangamize kama alivyomwangamiza Karun, wa khasafna fakhasafna bihi wa bidari al-ard?
Tukamdidimisha yeye na majumba yake katika ardhi. Ameshindwa kutufanyia hayo? Je, Allah ameshindwa kutuangamiza kama alivyomwangamiza Firaun? Faaghraqnahu wa junudah, tukamwangamiza katika bahari na jeshi lake. Allah amesema fakullan akhadhna bidhambi, wote kila mmoja tulimwangamiza kulingana na madhambi yake. Je, sisi hatuna madhambi? Mbona mpaka sasa Allah hajatuangamiza? Hivi tunadhania kuwa hajui tunayoyafanya, haoni tunayoyafanya, haelewi tunayoyafanya? La, anafahamu kila kitu, lakini ametupatia muda ili tujue ya kuwa tuko na Mola mwingi wa kuhurumia, mwingi wa kustiri, mwingi wa kutoa msamaha. Turudi kwake na tumwambie Mola wetu, Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Ewe Mola wetu, hakika sisi tumekuamini wewe Mola wetu, tusamehe sisi madhambi yetu kwa kukuamini wewe, na tufutie makosa yetu kwa kukuamini wewe. Hivi mnafahamu ya kuwa yale madhambi tunayoyafanya ni kina nani wanayanukuu katika vitabu vyetu? Fakam min sahifatin qad mala'naha bidhunubi wal malaku katibu. Ni nyaraka ngapi tulizozijaza na madhambi na wenye kutuandikia katika vitabu vyetu ni malaika. Fahamuni ya kuwa kitabu chako pekee ambacho kwamba umekitunga wewe na siku ile utapewa ukisome wewe, kitakachokushangaza ni kitabu cha matendo yako. Hicho ndo kitabu ambacho kwamba wewe unakitunga mwenyewe, unachagua mwenyewe utakaoyaandika ndani. Lakini siku utakapoambiwa khudh kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu chako wewe mwenyewe umejitosheleza kuhesabu nafsi yako, siku hiyo tutashangaa na yaliyomo ndani ya kitabu, pamoja na kuwa sisi ndo watunzi wa hicho kitabu. Kwa hiyo ni saa hii turudi nyuma, tuombe msamaha kwa Allah, tuombe maghfira kwa Allah, tujue ya kuwa tunamkosea Allah, tuseme tosha, tosha. Mimi napenda kutoa mfano huu na nitakariri nikiutoa. Binadamu tu akikufanyia ihsan, akakulisha, akakuvisha, akakulipia nyumba, akakulipia sipitali, akakuhangaikia mambo yako fees. Hivi nyinyi muonaje mtu aliyokufanyia hayo yote akikuamrisha jambo utamwasi kweli? Mtu aliyokufanyia hayo yote akikukataza jambo utalikeuka kweli? Bali utasema mimi huyu alivyonifadhili sina la kumlipa, chochote atakachoniamrisha nitafanya, chochote atakachonikataza nitawacha. Binadamu akikufadhili ana maslahi yohitajia kwako. Kuna siku atakuamrisha jambo ukikataa atakwambia wewe si nilikufadhili siku fulani, si ndio? Lakini je, Allah akituneemesha akatupatia neema zake, kuna maslahi yanahitajia kwetu? Tukimtii yeye ni kwa faida yetu, tukimwasi yeye ni kwa madhara yetu. Hakuna tutakalolifanya litakalomfaidisha Allah na hakuna tutakalolifanya litakalomdhuru Allah. Je, ni nani katika binadamu atakuwa ametufadhili na kutuneemesha kumshinda Allah tabaraka wa taala? Ikiwa binadamu akukufanyia kidogo tu, wewe wakubali uwe mkia wake, chochote atakachokuamrisha utamtii, chochote atakachokukataza utamtii, utaepukana nao. Kwa nini kwa binadamu wamtii kwa machache mazuri atakayokufanyia? Kwa Allah tunashaka ni mazuri mangapi aliyotufanyia? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Tukihesabu neema za Allah hatuwezi kufikia kikomo kwa wingi wa idadi ya neema tulizokuwa nazo. Tuko na neema nyingi. Leo Allah atakwambia hakupatii oxygen mpaka umtii, ni nani angemwasi Allah? Si sote tungekuwa tushindana kumtii yeye ili tupate oxygen. Sasa ni lazima tujue tuko katika neema. Allah kukuumba wewe umekamilika ni neema. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfa thumma sawaka rajula. Hivi unamkufuru yule ambaye kwamba amekuumba wewe kutokamana na mchanga, kisha sperms, kisha akakufanya ukawa mtu mkamilifu. Ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim, ewe binadamu, ni nani aliyekughuri ukamaasi Mola wako mkarimu? Allah anatukumbusha kwamba yeye ni mkarimu kwetu, ametufanyia takrima nyingi, na malipo ya mazuri ni mazuri mfano wake. Hal jazau lihsani illa lihsan, haikuwa malipo ya mazuri isipokuwa ni mazuri mfano wake. Allah yakuneemesha. Fakullu lhalati walawqati ni'amu llahi nazilatun ilaina wa alaina, kwa kila hali na kila wakati neema za Allah zatuteremkia sisi hadi juu yetu tunapata neema. Lakini je, sisi twampelekea nini Allah? Masia na maovu na mabaya, tutumia neema zake kumaasi yeye. Yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, tunazijua neema za Allah kisha tunazipinga kwa kuzitumia neema zake kumaasi yeye. Wewe unaje mtoto wako ndani ya nyumba unamfanyia kila kitu, na yeye atii maamrisho yako wala hawachi makatazo yako, utaishi na amani na yeye? Huyu ni mtoto wako tu, haumpatii oxygen, haumpatii energy, unampatia tu vitu vidogo vidogo, na hivyo hivyo ataka kutii. Je, yule anayeturuzukia oxygen, kwa nini tusirudi nyuma tukamwomba msamaha? Mambo yanayozuia wengi kutomba msamaha. Wengi tunashindwa kurudi kwa Allah tukamwomba msamaha. Allah anasema waman ya'mal su'an waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajid llaha ghafuran rahima. Yoyote atakayefanya baya au atakayedhulumu nafsi yake kumaasi Mola wake kisha kataka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, atampata Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Allah amejisifu yuwasamehe sana na yuwarehemu sana. Allah anateremka, Allah anasema ni nani man yastaghfiruni faaghfira lah, ni nani atakayeniomba msamaha nimsamehe? Hakuna anayemwomba msamaha. Inna Allaha yabsutu yadahu billayl liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl. Allah anakunjua mikono yake ili apate kutubia yule usiku. Allah anakunjua mikono yake ili apate kutubia yule aliyefanya machafu mchana, na mchana anakunjua mikono yake ili apate kutubia yule aliyefanya machafu usiku. Lakini Allah ambaye kwamba yuko willing, yuko tayari kutumiminia rehma zake atusamehe, sisi tunasema hatuna time hiyo, tunaendelea kufanya maovu tu. La, kuna mvuvi mmoja ilikuwa yeye anavua samaki. Siku zimesonga amevua samaki. Siku hiyo mwanamke wake yompasue yule samaki amkaange, amtoe matumbo. Akamwita mume wake, ameona kitu cha ajabu, jiwe la ng'arang'ara. Amwambia mume wake, mume wangu, ile jiwe ni nini? Mume akiliangalia hivi ni jiwe la almas, diamond. Akaambia, sasa hii umaskini kwa heri, hatuna tena umaskini. Hili jiwe naenda kulipeleka miko mfalme, atanilipa vizuri. Amechukua diamond ile amepeleka kwa mfalme. Kwanza amepeleka kwa tajiri fulani.
Kwa hao masonara, watu wa kuuza vitu vya madini. Sonara akasema hii almasi yako ni original, siwezi nunua, ni ghali, saizi sina pesa, lakini kuna customer wangu mkubwa tajiri fulani, mpelekee. Akipelekewa yule tajiri akasema hii pia ni ghali, na mimi saizi pesa zishaingia kwa biashara, sina hela, bora mpelekee mfalme, yeye ndo mtu pekee yuweza nunua hii. Amepelekewa mfalme. Mfalme ameona, sema hizi ndo zile almasi ninazozitafuta kwa bidii na hamu, na wewe umeniletea, na mimi siwezi kuambia nitakulipa kiasi gani kwa sababu hii iko na thamani, lakini niko na hazina yangu imebeba mali yangu yote, nitaomba nikupatie 6 hours. Nenda kwa hazina yangu, nitakupatia hawa mahamali, watakusaidia ubebe chochote unachotaka kwa muda wa masaa 6. Yule mvuvi akasema, mfalme, masaa 6 ni mingi sana, fanya masaa 2 tu. Mfalme akasema la, nimesema 6 hours ni 6 hours, hakuna 2 hours tena. Bas yule mvuvi alipoingia katika ile hazina, akaona hazina imegawanywa into 3 places, sehemu tatu. Kuna sehemu ya vyakula, matunda, kila aina ya chakula kizuri na matunda utapata. Na kuna sehemu ya matandiko, utalala usingizi hautafuti, ni wewe ujibwage tu wa kungojea ufike. Na kuna sehemu ambao kwamba kuna dhahabu, kuna fedha, kuna lulu, kuna marjan, kuna yakut, kuna madini yote. Yule mvuvi akasema, mimi nataka nichukue hizi dhahabu na fedha na lulu na marjani na yakut, lakini nina njaa mimi. Akasema kwanza wacha nile nishibe, maisha yangu sijawahi onana na vyakula vitamu vitamu kama hivi vizuri. Nikimaliza kula nitapata nguvu ya kubeba hiyo mali. Akala. Na siku zote ukipata chakula ulichokuwa una hamu nacho ama wakitamani, utakula hadi upitilize kiasi kinachotakiwa ule. Na siku zote ukila sana ukashiba sana, kinachofuatia ni nini? Sasa jamaa ashasema 6 hours ni nyingi, ametumia takriban 2 hours kula. Baada ya 2 hours ameona imebakia how many hours? 4 hours. Asema 4 hours haina haja, jipeleke speedy speedy, wacha nilale kama 3 hours hivi, alafu 1 hour nikiamka nitaramba everything. Walillahi alhamdu wal minna. Ameshiba. Baada ya kushiba amelala, baada ya kulala amekuja kutimuliwa. Toka nje, time is over. Hakuna kitu amebeba, hakuna kitu amechukua. Lulu, almasi, diamond imeenda. Hapo yasema niengezeeni japo dakika 10 tu. Mambo wao ulisema 6 hours ni nyingi. Sasa wenye hekima wasema hichi kisa, ile hazina ni dunia, hazina ni dunia, si tuishi katika dunia. Na dunia iko na mambo matatu: kughafilika, kutenda mema na kufa. Kughafilika, kutenda mema na kufa. Ile almasi ilikuwa ni nafsi yake, sawa sawa na nafsi. Nafsi haina thamani ya kitu chochote. Ile masaa 6 ni sawa sawa na umri, unaishi miaka 60 tu 70. Sasa hapa duniani tunaona miaka 60 ni nyingi sana. Wacha nisubiri fainali uzeeni, nitatubia. Saa hii wacha nijivinjari. Lakini siku ile itaisha, utashangaa ilisha vipi. Ulipoanza standard 1 ulisema nitamaliza lini 8. Sasa hii unasema 10 years back ndo nilimaliza 8. Ulipoanza form 1 ulisema nitamaliza lini form 4. Sasa hii unasema miaka 4 nyuma ndo nilimaliza form 4. Ulipoanza mwaka wa kwanza university ulisema nitamaliza lini? Sasa hii unasema kutokea nimalize university ni miaka 10 nyuma. Siri ya wakati ni kuwa kabla hujafika unaona iko mbali, lakini baada ya kufika unagundua kumbe ilikuwa iko karibu, haiko mbali.
Sasa hapa duniani sisi twala tu, twala kisha baadaye twalala. Ni sawa sawa na watu wanamwasi Mungu, wanamwasi Mungu, wanamwasi Mungu, kisha wanaghafilika, hawarudi wakatubia na wala hawafanyi mazuri. Sawa sawa na mvuvi, amekula amekula amekula, kisha ameghafilika, amelala, amesahau kutubia, kifo kimemkujia, time over. Hapo ndo mtu anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Mpaka inapomfikia mmoja wenu kifo, hapo ndo mtu anasema nirudishe nyuma ili nifanye mema ambayo kwamba nimeyaacha. Kwa hiyo Waislamu, saa hizi ndugu zangu, turudini nyuma na tuombeni msamaha. Ikiwa tupata utamu kwa kumkosea Mungu, basi tutakoleza utamu wetu kwa kurudi kuomba msamaha kwa Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kuna mambo kadhaa yanawaziwia watu wasirudi nyuma wakaomba msamaha. Nitataja tu mambo mawili kama muda utanitosheleza. Jambo la kwanza linalomziwia mtu asirudi nyuma akaomba msamaha ni pale mtu anapoangalia kosa lake wala haangalia anayemkosea. Pale unapoangalia makosa yako bila kuangalia unayemkosea ni nani, utaona wepesi wa kosa lako lilivyokuwa dogo. Lakini pale utakapogundua unayemkosea ni nani, utagundua uzito wa makosa yako. Ukimkosea mwanafunzi mwenzako, kosa hilo hilo ukamfanyia mwalimu wako, kosa ni sawa, lakini kwa upande wa mwalimu itakuwa kosa ni kubwa. Si kwa kuangalia kosa, bali kwa kumwangalia uliomkosea. Ukimkosea ndugu yako na kosa hilo hilo umkosee mzazi wako, makosa yale ni sawa, lakini kwa upande wa mzazi kosa litazidi kuwa kubwa, si kwa kuangalia kosa, bali kwa kuangalia uliomkosea ni nani. Na pale tutakapogundua tunayemkosea ni Allah, dhul quwwati almatin, dhul izzati wal jabaruti wal kibriyai wal azama, tutagundua ni namna gani kosa letu ni zito na ni kubwa. Ndo Hasan al-Basri akasema, innal mu'mina yara dhanbahu kajabalin wudi'a ala atiqaihi wal munafiqa yara dhanbahu kadhubabin tahumu amama ainaihi. Mu'min yuona dhambi lake ni sawasawa na jabali aliyowekewa juu ya mabega yake, yuatamani haraka sana ashukishe lile jabali, kwa sababu hawezi tembea ikiwa jabali liko juu yake, atapata mashaka na dhiki. Ndio ukaona mu'min akikosea tu anakimbilia haraka sana kuomba msamaha. Innama tauba ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim. Si ati mu'min mchaji Mungu akosea. Mu'min mchaji Mungu ni yule anapokosea haraka anakimbilia kuomba msamaha, hachelewi wala angojei fainali wala angojei Ramadhani wala angojei kutokwa na mvi. Maadamu nishagundua nimekosea, narudi kwa Mola wangu anisamehe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sisi tunapima makosa yetu, tunaona ni madogo kwa kuwa tuangalie tunayemkosea, tunaangalia kosa letu peke yake. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Anas ibn Malik anasema maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampokea hadithi hii kwa Allah, inaitwa hadithul Qudusi. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ibn Adam innaka ma da'awtani warajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Ewe binadamu, maadamu wewe utaniomba mimi na utatarajia mazuri kutoka kwangu mimi, basi mimi nitakusamehe madhambi yako ukiniomba msamaha yote utakaokuwa nayo katika madhambi, wala sitajali kukusamehe. Ya ibna Adam law balaghat dhunubuka anana as-samai thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe binadamu, lau madhambi yako yatapangwa pangwa pangwa hadi mbinguni ifike, ukaja ukaniomba msamaha, basi nitakusamehe wala usijali. Firaun, Uislam, Firaun ameua watoto wengi wasiokuwa na hatia, millions of watoto. Lakini Allah anamwambiaje Musa na Harun? Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firaun mumwambieni maneno laini, huenda akarudi nyuma akakumbuka akamwogopa Allah akataka msamaha tukamsamehe. Anasema Yahya ibn Muadh, ya Rabbi hadha rahmatuka liman qala ana rabbukumul a'la fama hiya rahmatuka liman yaqulu subhana rabbiyal a'la. Ewe Mola wangu, hii ni rehma yako kwa yule aliyedai na kusema mimi ndo Mola wenu wa juu kabisa. Je, rehma yako itakuwa kubwa kiasi gani kwa yule anayesema wewe Allah ndo uliotukuka uliokuwa juu, subhana rabbiyal a'la. Kwa hiyo wewe madhambi yafike mbinguni, rudi kwa Allah, muombe msamaha, Allah atakusamehe. Tujue uzito wa madhambi kwa kuangalia yule tunamkosea. Na jambo la pili ninalofungia khutba yangu, kinachowazuia wengi wasirudi kwa Allah kumwomba msamaha ni kudhania madhambi yao ni makubwa kushinda rehema ya Mola wao. Mtu akamwambia mimi nimezini, mimi nimeua, mimi nimeiba, mimi nimelewa, mimi nimefanya hivi, kweli Allah atanisamehe? Allah hawezi nisamehe. Kwa hiyo acha mimi niendelee, ili hata kule akhirani nikiwa nitaadhibiwa motoni, niwe pepo yangu tayari nishaipata duniani, nisiwe duniani nimekosa na kule akhirani nabahatisha. Lazima moja iwe guarantee nimepata. La, usikate tamaa Sheikh, rudi kwa Allah, umuombe msamaha Allah, Allah atakusamehe. Ikiwa Namrud amewachoma watoto wadogo wasiokuwa na hatia, Allah sema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale waliowafitini waumini wa kiume na wa kike wakawaadhibu na kuwachoma wakiwa hai, na hawakuchomwa isipokuwa baada ya kumwamini Allah. Wama nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Walipomwamini Allah ndo hatia yao, ndo kosa lao, wakachomwa wakiwa hai, wakachemshwa na kukarangwa kwa mafuta wakiwa hai. Ikiwa waliofanya makosa haya makubwa, Allah sema ikiwa watatubia nitawasamehe, na kama hawatatubia nitawachoma na moto mkali. Kwa nini wewe uvunjike moyo, wewe ukate tamaa? Allah sema ya ibadi, kul ya ibadi, waambie waja wangu. Waja wako kina nani? Wanaoswali. Waja wako kina nani? Wanaofunga, wanaotoa zaka, wanaotoa sadaka. Asrafu ala anfusihim, waja wangu waliokuwa na mirundiko ya madhambi, waja wangu waliokuwa na midhambi mingi. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kabisa kabisa na rehma ya Allah. Usije hata siku moja ukafikiria makosa yako yanaweza kuwa makubwa kushinda rehema ya Mola wako. Usiwahi. Ukifikiria hivyo utashindwa kurudi nyuma na kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Imam Shafi rahimahullah taala ametoa mashairi matamu kupita maelezo na mazuri. Nimepitisha muda wangu wa khutba, lakini nafunga na mashairi haya mazuri, na Ijumaa ijayo tutaendelea tukiyafasiri mashairi haya. Imam Shafi anasemaje?
Walamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li'afwika sullama ta'adhamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana 'afwaka a'zama fama zilta dha 'afwin 'ani dhanbi lam tazal tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruma alasta alladhi ghadhaytani wa hadaytani wala zilta mannanan alayya wa mun'ima asa man lahu al-ihsanu yaghfiru zallati wa yasturu awzari wama qad taqaddama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.